Wanunuzi na wamiliki wa viwanda vya kuchambua pamba mkoani Simiyu wanakutana na mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka kwa lengo la kuzungumzia changamoto ya kusuasua ununuzi wa pamba msimu huu. Wanunuzi hao wamesema wameomba tozo ziondolewe ili kuwapunguzia hasara watakayopata kutokana na bei kushuka soko la dunia.
Tupunguze hizi tozo zote, sio ati inatatua tatizo, lakini linapunguza makali ya hasara jina wanaopata na waingie kununua pamba. Then tunabaki na bei ya kununua pamba ambacho inapunguza tu makali ya hasara jina wanunua.
Taasisi fulani ilikuwa inasema ni ya kiserikali, inasema soko la bidhaa, wao wana soko la kuuza hiyo pamba. Sasa hivi mbona hawaonekani? Waje sasa, sisi tuko tayari kununua na mabenki tutachukua hela tununue, then watununulie zile robota sasa kwa bei ambayo tutapanga kwamba hii inalipa.
Tutashusha bei, ushushe bei upeleke wapi? Bei 1200, toa ile shilingi 30 ya CTF ile, hata mimi naungana na nyinyi, sina shida nayo ile. Watu waingie sokoni. Hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata kesho tu watu waingie sokoni. Watatuletea sasa mahesabu hawa watu wa bodi ya pamba, kwa sababu shilingi 30 tunazungumzia kama bilioni 10. Sawa? Bilioni 10.5 kwa kilo 350. Sasa bilioni 10.5 inataka isababishe tupoteze zaidi ya bilioni 400. Tunaipigaje hesabu hiyo?
Baadhi wakapendekeza kuanzishwa kwa viwanda vya nyuzi ili kuongeza thamani ya pamba na kuondokana na utegemezi wa bei ya soko la dunia.
Kusanya hela ndani ya miaka 3 tutajenga viwanda zaidi hata ya vitatu. Tunaweza sisi wenyewe. Sasa masuala ya kuwa sasa tunakuja kuzungumzia kwenye swala la bei ya pamba, tutaachana nalo, tutakuwa tunazungumza swala la dola kwamba mwaka huu tuna nyuzi zetu tunataka kuuza kwa senti kadhaa. Kwa hiyo tutaumia miaka 3, lakini tutapata faida ya miaka 50 ijayo.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka anatoa wito kwa wanunuzi kuingia sokoni, huku akiahidi kutoa msaada kwa wanunuzi wenye changamoto ya kupata fedha katika taasisi za kifedha.
Hata wanasema tuletee hapa wakurugenzi wote wa benki, tawaleta hapa, tuna benki 54. Watakuja hapa mzungumze nao kama hivi mlivyo. Sisi wanunuzi tunataka condition hizi. Lakini msiache kufanya biashara. Hii biashara ni ya kwenu. Lazima mimi nisaidie kuilea. Haya makato haya yote ambayo mmejadili, sesi ya halmashauri ya hiki ya hiki ya hiki ya hiki ya hiki, kama alivyosema rasi, mimi nayachukua hapa ili nizungumze na wahusika kwamba kuna changamoto hii. Msije kufanya maamuzi hapa afu kumbe wenzangu kule wanapata kama mlivyosema ninyi wenyewe hapa.
Tangu msimu wa pamba ufunguliwe mwezi Mei mwaka huu, wakulima wengi wamekuwa wakikopwa fedha zao. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.